Hazina, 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 hazina.
Ah!
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama
Oi.
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajanituma Matupele. Basi mimi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Atupele biti mpole, usia wangu kwako, punguza uvivu, kama nakosea soli, najua inauma, inaumiza, kukoga Atupele unashindwa.
Mama
Fagia
Tunapalilia kuvuna korosho, tunapalilia na kuvuna korosho, tunapalilia korosho. E mama e, e mama e, tunapalilia korosho, tunapalilia.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, vipi hali?
Salama.
Yaani afadhali ulivyokuja. Hivi mwanangu, sasa hivi umri wako ushakomaa na mimi baba yako unaniona jinsi nilivyo hivi. Tayari safari inaelekea hii. Lakini wewe kazi yako kuzurura zurura tu pasipokuwa na msingi wowote, kila ninachokuelimisha hutaki kusikia. Inatakiwa ufanye kazi kama ninavyofanya mimi. Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Ndio kazi yako hii. Eti mikono yangu yenyewe si unaiona hii? Wewe unaweza kula tu, yaani unaongea kabisa kwa kujiamini. Kwa hiyo kazi niifanye mimi, wewe umekaa tu. Eh? Unajitambua wewe kweli? Kazi yako wewe kwenye vijiwe visivyokuwa na msingi, kazi yako yaani kuzurura zurura kiupumbavu pumbavu. Unaona umri huo? Mimi safari utapata tabu. Utapata tabu, Atupele utapata tabu. Sababu kila ninachokiongea Atupele unisikilizi. Kila nikikuelimisha hivi, wewe mtoto utasikia lini? Sio ameshakomaa, inatakiwa ufanye kazi kama ninavyofanya mimi. Sio unakaa kaa tu hapo nyumbani basi wewe kazi yako kuzurura. Uwe na akili timamu mwanangu, Atupele. Kazi, ufanye kazi kama ninavyofanya mimi baba yako. Atupele. Hebu njoo hapa. Kwa hiyo ninachokiongea unaona mpumbavu kama nimekunywa gongo. Ninakuelimisha kitu cha maana cha maisha yako baadaye, wewe unanidharau. Si ndio? Hebu shika. Fanya kazi hapa. Hivi kama ingekuwa mimi mvivu kama wewe, ningefikia umri wa kuwalea sasa hivi? Fanya kazi.
Nilikuwa na safari zangu.
Nilikuwa na safari zangu, kazi ya kudangadanga tu. Pumbavu mkubwa. Mwangalia alivyolegea kwanza. Wenzio wanafanya hivi, hivi, wanafanya hivi. Hivi. Sasa unafanya nini? Mbona kwenye kuwa unakazana sana? Hebu fanya kazi huko. Wewe Kazi ya kudangadanga tu. Unachokifanya kijulikani. Babako mimi ninazeeka. Hizi kazi utazifanya wewe kutwa hii. Fanya kazi. Mjinga. Unajilegeza tu. Kazi ya vijiwe vijiwe, kupita umbea umbea usiokuwa na maana huko.
Zinawasha.
Wewe na tatizo nayo mba. Una mba shoga yangu wewe. Ka.
Una mba yeye.
Wanjili. Unavyokongoa kongoa hivyo unaruka huo.
Unaruka kwa umekuwa unga huo. Nitanunua dawa. Ehe. Nimekumbuka. Dada. Nimekumbuka. Mwambie Kidanga shoga yangu aache mibangi. Mwambie aache mibangi. Mwambie kilichomkuta. Mimi sije nikasema.
Shoga yangu, huyo bwana wako bwana shemeji kilichomkuta.
Wewe Wanjili. Umemkuta nini tena Kidanga?
Chupu chupu juzi ada kuna mwenyekiti kwa ajili ya hiyo mibangi yake. Mwambie. Anacheka.
Yaani mnakauka mate hapo, mnakauka damu kwa ajili yao kama tuna mwenyekiti. Sasa sikilizeni nikwambieni msichokijua. Yule Kidanga unavyomuona, huyo mwenyekiti, mtendaji, sijui wagambo, mwenzio kwake anaona kama ndugu zake. Uko jela anakuona kama geto. Sio, umenielewa? Sasa basi msikaushe damu kwa kumuongelea yeye. Hiyo mibange yule ndio starehe yake. Na mimi nimempenda yule na mibange yake.
Wewe umevurugwa.
Nimevurugwa kwa kitu gani? Au mnamtaka?
Soma mibange hiyo.
Wanjili. Tena naombeni muongee story nyingine.
Halo.
Roda, mtanitibua sasa hivi.
Tunakwambia tu.
Wao walivyoniambia kwa amenitoa twende kwa Wanjili, twende kwa Wanjili, nakuja huku mnakuja kunisema tena maneno yake ya nani?
Tunaambiana ukweli bwana.
Hata kama sio kweli kama huo, tuongee mambo mengine.
Mama Atupele. Hivi tabia anayofanya mwanao wewe unaona iko sawa sawa? Sababu mwanao amekuwa mvivu, kila unachomwambia haelewi. Ni mvivu wa kufanya kazi, mvivu kila mke wangu. Mwanao mbona ana tabia hii lakini? Hivi ndio maadili ya kufundisha watoto hivi? Yeye kiamka huyo, ukimwambia hivi hataki. Mkanye mwanao. Hii tabia mimi siipendi. Tena siipendi kabisa.
Batupele, punguza ukali wa maneno. Tambua huyu ni mtoto wa kike. Alafu bado mdogo.
Nyinyi ndio mnawalegeza watoto. Ina maana akiwa mtoto wa kike ndio afanye kazi? Nani aliyokuambia eti mtoto wa kike afanye kazi? Maadili hayo hakuna. Kwangu mimi hapa atafanya kazi. Sitaki umlegeze legeze bwana. Kashakuwa mtu mkubwa yule sasa hivi.
Batupele, punguza ukali wa maneno. Mtoto mwenyewe wa kike.
Mama Atupele, hivi kwa nini unakuwa hivyo? Unamlegeza mtoto kwa nini lakini?
Panga hilo baba Atupele.
Yeye kila siku huyu mtoto unashindwa kumkanya. Ina maana nimkanye mimi tu. Sasa bila kuwa mkali unafikiri mtoto atakuwa na maendeleo kweli? Waangalie, mimi na wewe tunazeeka. Sio kwamba sisi tutamlea tu yule. Yule anatakiwa awe na familia hapa. Awe mama hapa, awe malkia hapa nyumbani. Hivyo mdee umeshakuwa unashika mkongojo hivi. Nani atasaidia kama sio yule kumfundisha kazi hapa?
Basi mume wangu ukiongea ongea taratibu, alafu panga hilo. Wewe unafikiri ni fimbo hiyo? Yaani unakuja unalinyoosha moja kwa moja, unamaanisha nini?
Sasa panga mimi nikufanyaje sasa? Mimi ninakuambia huyu mtoto lazima tumkanye, asiwe mvivu namna hii.
Ni kweli mume wangu, lakini tambua mtoto wetu wa kike ni mmoja, alafu mtoto pekee tunayempenda. Alafu kwa kuwa hajawahi kufanya baya lolote katika ukuaji wake au katika makuzi yake, mimi na wewe tunatakiwa tukae chini tumlee huyu mtoto katika maadili mema na kauli iliyo nzito na ya upole. Lakini unaforce namna hiyo, mtoto tunamtengenezea mazingira gani?
Sasa wewe kaa na mwanao, sababu kila unavyomkanya wala haelewi.
Batupele, mume wangu, usinifanyie hivyo, kwa hata chai unywi.
Sasa hayo si ndio tulioongea hapa sasa hivi? Angalia jiko halijawashwa mpaka sasa hivi, na yeye amekurupuka mapema tu. Chai na kunywa wapi sasa? Pikeni nyinyi munywe, mimi ngoja nikafanye shughuli zangu.
Mwanaume wewe upunguze hata ukali wa maneno. Naye huyo.
Ndugu yangu bwana, nimekuona.
Ehe.
Maana huu mguu ulikuwa kuja nyumbani.
Twende.
Ah, ndugu yangu. Tumekutana hapa tena, si ndio umenilazimisha kazi?
Haya, niambie Roda.
Sasa ilikuwa hivi. Yule ndugu yetu ana shughuli.
Nani tena?
Jamani, kila siku nitume nitaje majina?
Kumekucha.
Eh? Si nimetumia message na jina lake mimi.
Ehe.
Haya, twende tumalizie kwanza. Nitakutajia mwishoni. Ngoja nimalizie maongezi. Bibi yule anamtoa mwanae anamfanyia suna. Kwa kama ilivyo ada, lazima tukutane, tukae vikao, tuchangishe mchango, mambo yaende. Maana bila sisi kijiji hakiendi.
Kwa kweli. Kweli kabisa. Ushirikiano ndio kila kitu. Lakini Roda, mwezi hali yangu kama unavyoiona. Tia mchuzi pangu pakavu. Eh? Hiyo pesa mimi nitaipata wapi?
Na usiniangushe. Shughuli mwezi ujao. Ah, somoe. Sijakuzoea hivyo babu.
Ni kweli, ni kweli, lakini hali ngumu sasa hivi Roda.
Acha unyonge bwana wewe. Shughuli ya mwaka juzi tumeifanya vizuri, mambo yakaenda. Leo ushindwe wewe hii. Kumtoa mtoto ni jambo la msingi. Au sio?
Sawa, mimi
Mimi nimekwambia wewe tushirikiane, tuitishe kikao, tuchangamishe mambo yaende. Bila sisi jambo haliendi.
Mimi tena unavyonijua somoe.
Au unasemaje?
Shoga yangu. Ila tu nilikuwa napitia pitia tu sinisahau tena.
Ah, wewe nawe usinizalilishe siku ya kikao.
Sisi shoga yangu.
Ah.
Ndio hivyo baba, sasa hivi magumu.
Shoga yangu.
Karibu.
Asante, mbona hata nilivyowahi hivyo vichai.
Shoga yangu vichai vidogo viwai. Yaani hapo napoona shoga yangu mwenyewe.
Imekuwa hayo shoga yangu.
Wewe msingi hapo kwanza mimi nimefurahi kukuona. Ufanye kunifumua hivi nywele maana vinaniwasha. Ila kwenye sekta ya chai shoga yangu hamna.
Kwa hiyo singekuja wewe ungefumua sanga.
Wewe tena si tuko tumekwambia toka jana.
Kwa hiyo ndio nigeta basi nigeta kipande cha muhogo.
Ah, shoga yangu nataka kunitoa roho. Hamna. Subiri kwanza.
Achana na haya bwana. Unajua siku hizi silali usiku. Kuna ndoto naiota hiyo inanisumbua.
Ndoto gani?
Yaani huyu mkaka alinitongozaga. Nikamkataaga. Lakini cha kushangaza kila nikilala namuota ndotoni. Sio ananiloga.
Kuloga wapi shoga yangu ushapenda. Kitu kimepenya hapo. Ameenda kuloga hapo. Ndio fanya mpango usikae bachelor. Ushapenda.
Wewe tena. Pia mimi simtaki.
Ungemuota.
Ndio hapo niliposhangaa, ndio maana nasema sio anatumia madawa madawa huko, sio mchawi mchawi.
Sasa ngoja mimi ndio zangu ndani niendelee chai. Ndio kwa kusukana. Leo kuchukua na pale. Sawa.
Sawa.
Ngoja tufanye mpango tuandae chai.
Sasa nimefika. Kilichobaki zaidi ni kazi. Lakini kwa mazingira haya sio rafiki kwa kila mmoja. Si rafiki pia kwangu. Lakini naamini kuwa Mungu atanisimamia. Na imani hiyo. Nitafanya hivyo.
Atupele.
Niambie kae.
Karibu.
Asante. Naona unatoka na nguo zako toka ufue.
Nilikuwa nataka nifue mara moja hapo, nguo zimechafuka.
Naona unafulia kwenye nini? Maana hata leo beseni hata ndoo sijaona kwenye.
Ndio kwanza nilikuwa nimetoa, yaani nitoe nguo alafu niingie ndani nichukue beseni ndio ningefua tu. Sasa siwezi tena kuendelea mpaka nikusikilize. Karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Salama Atupele.
Hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba. Za siku mbili tatu.
Nashukuru kwema. Mategemeo yangu nilijua utakuja na mwanao Atupele.
Najua unampenda sana Atupele.
Sana, nampenda sana mwanao Atupele kwa sababu yeye ni mpole mpole.